Wilaya zilizohusishwa kwenye utafiti huo ni wilaya ya Kilosa, Kilolo, Karatu, Same, Kigamboni na Mbarali. Dr. Boniface Masawe anaeleza walichokibaini baada ya kufanya utafiti wa upimaji udongo kwenye wilaya sita kutoka kwenye mikoa sita ya Tanzania.
Katika halmashauri zote tumegundua tatizo kubwa ambalo tuseme lina cover halmashauri zote sita, nalo ni kuwepo kwa tindikali katika udongo. Unapozungumzia afya ya udongo, mara nyingi kitu kikubwa ambacho nakiangalia kwanza ni kuangalia tindikali, hali ya tindikali katika udongo. Na udongo mwingi kwa sasa hapa Tanzania unaonekana kwamba una tatizo la tindikali, hasa katika maeneo ambayo yana mvua nyingi. Kwa hiyo mimi ningeshauri halmashauri, kitu ambacho kinaweza kufanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanajaribu kudhibiti ongezeko la tindikali katika udongo, na hii itawezesha mazao mengine kuweza kufanya kazi vizuri. Unapokuwa na tindikali nyingi katika udongo, mmea huwezi kuchukua virutubisho vingine katika udongo, na kwa maneno mengine ni kwamba hata kama unaweka mbolea, bado ile mbolea haitaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni vizuri tindikali iweze kudhibitiwa katika halmashauri, katika mashamba yote katika halmashauri zetu hapa nchini.
Ripoti hiyo ya mpango wa upimaji udongo imewasilishwa mbele ya wadau kutoka sekta ya kilimo na uhifadhi wa mazingira. Mojawapo ni afisa kilimo kutoka wilayani Karatu mkoa wa Arusha, Waida Sule.
Mrejesho wa utafiti ambao umefanyika kwa wilaya yetu ya Karatu, kwa kweli tumefurahia matokeo haya kwa jinsi ambavyo tumefahamu hali ya ubora au afya ya udongo wetu, kwa maana tumekwenda kufahamu baadhi ya kata ambazo wamechukua sampuli za udongo ambazo ni kata sita, na mrejesho huo umekwenda kuwa manufaa na utakuwa manufaa kwa wakulima wetu. Baada sisi kupata mrejesho huu, tutaenda tutakaa na wakulima wetu na maafisa ugani au kilimo kutoka kwenye hizo kata ambazo tumepata mrejesho, na hizo zitatupa kama dira na mwanga kuonyesha kwamba hapa kuna upungufu huu na kuna manufaa haya. Kwa hiyo tuone jinsi gani tutashirikiana na wataalamu wenzetu na wakulima ili kuhakikisha kwamba haya matokeo tumepatiwa na wadau wetu kutoka ufadhili wa FAO kushirikiana na Chuo Kikuu cha Kilimo cha SUA ili kutusaidia kwenye kuboresha afya za udongo na zaidi sana kuongeza uzalishaji au kipato kwa maana ya chakula cha kujikimu wa wakulima au wananchi na ziada kuuza kupata kipato. Kwa hiyo matokeo haya yatakwenda kutumika kwa namna ambayo ni chanya ili kuleta mabadiliko, kuongeza uzalishaji na kuboresha lishe ya udongo wetu.
Ndugu Gerard Tunzo, yeye ni afisa mazingira kutoka Wizara ya Kilimo, anaeleza serikali inavyoshirikiana na wadau kuongeza tija kwenye sekta ya kilimo na uhifadhi wa mazingira.
Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na shirika hili la FAO wameonyesha juhudi za kuweza kuyaokoa mazingira, na tunafahamu sasa hivi kuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, na hii imekuwa ikipelekea ushukaji wa tija katika kilimo na kumfanya mkulima kushindwa kupata kiasi ambacho kinaweza kikamsaidia kumkidhi mahitaji yake pamoja na kupata ziada. Kwa hiyo kupitia mradi huu wakulima wamejifunza vitu mbalimbali, wamejifunza mbinu na teknolojia, na tunaona sasa hivi mradi umeenda mbali zaidi, umefanya mpaka tafiti inayohusiana na masuala ya udongo, na Wizara ya Kilimo imekuwa ikipambania hili ili kumwezesha mkulima ajue anapofanya shughuli za kilimo atumie mbolea kwa kiwango gani, na ni kupitia utafiti wa udongo. Kwa hiyo haya yote yanajumuisha kazi kubwa ambayo Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na FAO pamoja na TAMISEMI wote kwa pamoja wamefanya kazi kama grupu na kama grupu moja na kupata kitu ambacho kinamsaidia sasa huyu mkulima ili aweze kufikia malengo haya. Changamoto hizi za mabadiliko ya tabia nchi zinaweza zikaepukika kwa kushirikiana mimi na wewe kwa kuyatunza mazingira.
Sababu mojawapo zinazochangia upotevu wa baiyonuai na uharibifu wa mazingira ni matumizi ya mbolea bila kuzingatia kiasi kinachotakiwa, kama anavyofafanua Diomedes Kalisa kutoka FAO.
Kwamba haya matumizi ya mbolea ambayo hayazingatii kiasi kinachotakiwa imeonekana ni sehemu mojawapo pia, pamoja na kemikali zingine, kwamba ni upotevu mkubwa sana, inachangia upotevu mkubwa sana wa baiyonuai, hasa baiyonuai kwenye udongo. Kwa hiyo kutokana na hilo itakwa ambalo lilitokana na wadau walioitua wakati wa ufunguzi wa huu mradi na ile timu ya wataalamu ambayo iliundwa kwa ajili ya huu mradi, ikapelekea kwamba hii kazi iweze kufanyika.
Lakini kabla ya yote, ningependa pia kuwashukuru Umoja wa Ulaya ambao wenyewe ndio wanaofadhili huu mradi unaotekelezwa katika haya maeneo yetu. Utafiti leo umeweza kutoka baada ya kufanywa na taasisi yetu ya kilimo Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA, ambao wamefanya huo utafiti kwenye hizi wilaya zote sita, na katika hizi wilaya wameenda kila wilaya wanachagua kata sita ambazo eneo lake ndo limefanyiwa utafiti. Na kwa kufanya hivyo, kwa sababu tunajua kazi ya utafiti wa ardhi, udongo una gharama kubwa. Kwa hiyo mradi uliweza kutoa fedha kwa ajili ya kufanya utafiti kwenye hayo maeneo, ikiwa ni sehemu ndogo ya kuweza kuonyesha kwamba katika hizi wilaya sita hali yake ya udongo itakavyoonekana. Basi hata serikali kwa kuangalia hilo na yenyewe inaweza ikaona ni kitu gani ambacho inaweza ikaongeza pia katika maeneo mengine.